Kwa Nasibu, mwacheni yule baba, mwacheni. Na kuhusu kuachika, kwani upata kazi gani? Sisi tunapenda pambe, yaani tunaona oh, very demure, my friend.
Weka lipstick, weka lipstick makeup.
Hasa pia usipoachana baby, tutapata wapi vya kusema? Ungeniuliza nini? Afu inawezekana ni nyimbo. Tunajua dunia haieleweki. Kwa siku hizi natumia maneno yangu kula, mdomo kunywa maji. Ila walijaribu kunihusisha, mimi sijawahi. Ningemweka yule mtoto mzuri ningemwambia Nasibu mboga. Jemiwa akifanya Dangote. Oh, Dangote.
Mm.
Dongo. Bwana wewe, mtu mwingine na usema wala hamna, wewe acha tu.
Zungumzia kidogo tu. Mm.
Mazimba na mazimba Dangote.
Mm.
Yaani unawaza tu kaka akiwa kule, akiwa kwenye sekta ya ujibwa yu mdomo. Amrudie tu mpenzi wake, yaani tuko available. Kisusa zote tunauliza where can we find it? So I feel like up and down kwenye mahusiano. Ila kama kamwacha, sisi nani?
Mm. Mm.
Tuko tu street. The street call my name. I'm going for the street.
Mshauri basi chochote Zuchu.
Ni mchalue.
Mshauri
Ni mshauri mimi mamake. Aka koma, mamake star kuliko mimi, amshauri. Mimi akasingilia maisha yake.
au ndo arudiane naye.
Kwa nini mshauri mimi? Yaani Bi Hadija kafa yuko haya namwambia huyu mwanae ndio maana usikute kamshauri jambo hilo na ni zuri labda kwao.
Mm.
Mimi sijui chochote kuhusu. Yaani unataka kuyakuza na ukiyakuza uweke interview yote. Nakwambia ukweli. Maana si unajua pia sijakuwa sijaboa.
Mm.
Tuko very demure. Sitaki barua za wanasheria mimi. Swali jingine, unajua mama.
Unadhani kwa nini mahusiano mengi ya watu maarufu waga hayachukui muda mrefu?
Tunajisahau, tunasahau tu. Kwa sababu kama mimi ukiniuliza mahusiano namsaidia mtu anaweza kumbomoa, let's say. Kwa mimi nilivyowahi kumuona Zuu mara kwanza na ninavyomuona na simu sasa hivi. Ni mtu na msanii wake alikuwa, lakini nafasi nyingine ndio inabadilisha. Ndio maana mimi naogopa sana mapenzi kuliko urafiki. Kwa sababu mimi nina 800%. Nikikutana sasa hivi eti tuseme tuko zetu huko sijui Madiba huko, Nasibu mimi hawezi kunipita au mimi siwezi kumpita. Tutasalimiana, si ndio? Tutaongea au tutafanya chochote kinachotakiwa kufanyika kwa mbele jamani, very demure. Lakini mkishakuwa wapenzi, kwanza umemwona tu yule baba, huyu naye kaniona mimi anajipitisha. So it's like it's war, hataki kuonana, hutaki auishi. Lakini urafiki ni kitu ambacho labda tulizi, yani it can be continued. But mambo ya hapa watu wanaokaucha wanaongea lugha tata kwa unanena kwa lugha. Oh, jamani mimi. Kwa baadaye unaona kama mtu akudhalilisha maneno yote vilio vyote kama mgusu na maana unaniacha. Kwa ndio inakuwa chuki kwa sababu mtu anakujua. Anakujua ukiwa hauna akili timamu. Very. Unajua mapenzi wewe. Yaani tunachokasirika ni kwamba ananijua nikiwa kule. Ananijua sasa sisi tunaongeaga. Kuna mtu ukamshika tu akamwambia niachie, umeshikwa wapi? Niachie. Hujashikwa popote unaomba kuachiwa. So love is kunena, wananena kwa lugha kule. Unaweza kupiga rapa bila shika labda.
Unadhani ilikuwa ni step mbaya kudate na mfanyakazi wake au kwa kivyovyote vile?
Mapenzi na mapenzi kazini ndo ananoga vipi? Kama mimi hivyo kwa na moja hivi. Yaani ndo mnabaruza. Kukutana kwenye kona. Yaani inakuwa tu ni kwa sababu mazingira mnakuwa yako very very close. So mapenzi kazini yanakuwa yananoga hata wewe ukipata secretary wako. So secretary atakuletea faili muda ambao mwenyewe faili lako la kichwa liko sawa. Ukaliformat baby.
Mm.
So it's like love, ndio maana washauri mapenzi na kazi pamoja vinazidianaga.
Mm.
Ila ndio yeye ananoga. Lakini kwa nini nilimaliza hata mwaka? Klaus mbwa mbaya ngui. Narudi mtaani. Lazima tatizo litokee kwa sababu mapenzi yana nguvu. 98% ya maisha ya binadamu ni mapenzi. 98 hiyo mbili ndio mambo mengine, kunya, kula, kuoga, kuchambana, kuiba, yaani kufanya mambo mengine ya kidunia, kulewa, lakini 98 zote mambo ya mizagamuano, ming'ang'aniano. Maana tunatafuta dawa tunywe huko tusipate watoto tuendelee kusikia utamu wa mchezo.
Ah, okay.
Natosha.
Sasa hivi karibu yako na Nasibu koje na Diamond?
Ukaribu gani tena? Tushakubaliana ukaribu na huyo.
Ah, okay. Mko karibu na huyo.
Mimi karibu tunamsogeleana ili tufanyaje?
Ah.
Mimi sasa hivi nikimsogelea namsogeleza, namsogeza. Yaani sasa hivi sitaki tena urafiki ukaka, sio kakaangu.
Ah.
Yaani bibi akija tu tufanye aishe. Shasingiziwa sana maana nimeajamba, nimehara, nataka kunywa kweli.
Ah.
Kwa sababu yani sitaki ushoga na Nasibu. Sitaki kabisa, atachagua moja.
Okay.
Tuwe maadui au tuwe marafiki.
Go ndani, no in between. Sijui niko pale kama mara mcheza zonto mkimuona mama kwa juu ameshavuka huko. Chagua tunaishi wapi? Hawezi anisaini na mimi. Tukafanya collab tukombenea.
Okay. Sawa, miaka ya nyuma ulikuwa unazunguka na Wasafi Festival na kuna yeah, ulishafanya shows nyuma kwa Wasafi Festival mpaka akatokea majanga ukafungiwa na baadaye mambo yakawa fresh na nini.
Nazunguka nao wapi kidedea? Nyingi sana.
Wakaanzisha Wasafi kaanza upya, akakupigiwa simu, Nandy akakupigia simu ukafanya show nadhani kwenye kama sio mkoa mmoja miwili. Ukaribu wenu na Nandy ukoje sasa hivi? Naamini wote pia mmefanya surgery.
Katoka kwenye comment hapa anaambia vimeminya umependeza kitako pambe, anaambia hatari udugu viongopi. So Nandy ni kama msichana msanii mwenzangu ambaye akifanya kitu kizuri muonyesheni pia mnaweza kumsupport, na ndio maana tumefanya tunachokifanya. Sidhani kama ina ulazima sana kuiongelea kwenye zaidi ya hapo. Ni mtu ambaye tu ni msanii mwenzangu, na kama mtu atanihitaji support yangu mimi I'll be there cause I'm a pure soul honey.
Okay.
Wewe ndio utaleta shida, mimi sina shida.
Okay. Ameingia kwenye list ya wanawake waliofanya surgery Bongo Bongo.
Eh. Eh bwana, hivyo mnaniuza mimi. Mbona muone?
Kumbe.
Huyu ndio sana ndio kitoko naona kabisa naugua. Ukupenda naugua. Ile style tu alocheza kwenye naugua dada yangu. Si unajua?
Mainda.
Mainda ile naugua mainda. Unaona kiboko. Mbona hivi vitu unajua vile vitu huwezi kufanya kama wewe shwala bamu una. Shwala bami. Yaani kauguza mgarikiba mwenyewe kama unamuona mambo yako wote baby. Oya. Ni vitu vya kuminya tu. Alafu pia kuna watu hawajui surgery sio kitu kibaya, ni uboreshaji wako kama unavyofanya afya, unavyofanya detox, unavyofanya skin routines na pia unavyokuwa na hela, kwa sababu sio 200, sio milioni 10, sio milioni 1.
Shida mlewa.
Unaelewa, ni hela. Kama mtu ana hela sasa, ushafika stage, ushaolewa, ushazaa, ushafanya mapenzi,
Simsimiki.
Sawa.
ushaimba, ushahiti. Sasa utakufanya nini? Utakuwa chizi. Si ufanye vitu vingine.
Hemedi amewaponda sana wanawake ambao wamefanya surgery, ambapo hapo alianza na Lulu Diva na wengine.
Mwisho juzi nilikuwa naye club, ananiambia tuondoke wote, nikamwambia bwana Emily sasa hivi la una mpenzi wangu. Ako acha na maneno ya mitandao, mimi siongelee.
Okay, kumbe behind huko mnaongea vizuri.
Na mimi Mwacheni yule baba. Mimi si nishatembeaga naye yule, namjua vibaya. Kwa akili ananijua betri langu, kwa mwache.
Mlishatembeaga kumbe?
Mimi na Hemedi kutoka mpaka Kariakoo.
Kule kutembelea kule nini?
Kutembeleana kwenda wapi nyumbani kwake?
Mahusiano yani.
Uhusiano na mimi na Hemedi. Wewe unaamini ingekoje hiyo nyumba? Mimi na Hemedi ndio mtu na mpenzi. Imagine kwa kichwa chako. Katoka ududu, mimi nimetoka huko namba hapa hapa. So it's very funny, I think mengine achana nayo, ni mshikaji wangu, tunaheshimiana, pia ni brother kwa sasa hivi. Ila brother juzi kaniambia sitaki una hela.
Shamlewa. Uliza tu shamlewa.
Hapo ni surgery, zile ni training watu ambao waende bwana. Mbona mnajua mnamuongelea mtu mwenye akili sana. Mimi nina IQ kubwa kuliko muonekano wake.
Okay.
Kwa mimi mniambie ugomvi.
Simiki.
Ugomvi wapi utampa hela bwana? Anachukia nini Hemedi? Hamjui jamani, nyamazeni.
Ile
Anapenda makalio kama bombo club. Yaani hana shida. Liwe feki liwe puto, yani ukiwa mjui mtu kwenye mitandao na ukimjua zaidi hata kumwongelea kwa sema tu unamheshimu. Ila kwa Hemedi mimi aniache na anajua. Lakini ukinijibu mimi natoa siri yako.
Okay.
Sasa ndio siko sawa.
Sasa kuna clip yako ina trend